Mimi nataka niwaambie watu wa Kuresoi hapa, nyinyi pia mko na wakulima wa kahawa, na katika budget yetu pale mbele tuliweka 2.7 billion ya mambo ya Cherry Fund. Katika budget hii tumeongeza bilioni nyingine 2. Tunataka tuhakikishe wewe mkulima wa kahawa, vile tumeweka usimamizi ya sawasawa, hata kule Coffee Exchange tumehakikisha ya kwamba wakulima wanakuwa represented wenyewe, ndio wajue kahawa yao inauzwa shilingi ngapi, kwa sababu pale nyuma wale watu walikuwa Coffee Exchange, hakuna mkulima alikuwa kule, lakini sasa tumebadilisha farmers groups, farmers representatives watakuwa kule katika mahali kahawa yao inauzwa kwa exchange pale Nairobi, ndio tuhakikishe ya kwamba faida ya kutosha inafika kwa mkulima. Mwaka uliopita wakulima walikuwa wanalipwa shilingi 50, shilingi 60 kwa kilo moja, lakini mwaka huu tumefikisha shilingi 100 na kati ya shilingi 100 na shilingi 120 katika Kenya mzima, because we want to make coffee farming profitable especially to the farmer. Wale watu mabrokers hapa katikati wafanye biashara yao, lakini mkulima is king, kwa sababu yeye ndiye anazalisha hiyo kahawa. Ama namna gani, watu wa Kuresoi? Tunakubaliana namna hiyo? Na nyinyi wakulima wa kahawa mjipange, na kama kuna makosa mnieleze, na kama mkiona kuna makosa nimedetail huyu deputy wangu awe anasimamia hiyo kazi, ahakikishe ya kwamba hakuna lukumba lukumba na hakuna kona kona. Sijui kama tunaelewana jameni. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Vile vile mimi nataka, ninajua hapa Kuresoi ni mahali ya chai, si namna hiyo? Pia wakulima wa chai tumewaambia kwa mapenzi ya Mungu, ile mbolea ambayo mlikuwa mnalipa shilingi 5,000 tumepunguza, imekuja 2500. Na kwa sababu ya kupunguzwa kwa mbolea, wakulima wengi wameongeza mapato yao ya chai, na mwaka huu tutaongeza ile pesa inapatikana kutokana na kilimo ya chai kutoka 180 billion to 210 billion this year. More farmers are going to earn more money for their supply of tea in the Republic of Kenya. Na hiyo kazi tunataka tuisimamie vizuri, ndio tuhakikishe ya kwamba mapato inakuja na inafikia mkulima mashambani na mkulima mashinani. Tumekubaliana ndugu zangu? Tuko pamoja? Vile vile mimi nataka niwaeleze ndugu zangu wa hapa Nakuru County, mimi najua kuna barabara iko na matatizo, hasa hapa Tinet. Nimeambiwa hapa Tinet hakuna hata inchi moja ya lami, si ndio? Hiyo habari nimepata, na hiyo kasoro nitasahihisha, si ndio? Wakati nilikuja siku ile mliniambia hii barabara yenu ilikuwa na potholes mingi, tumeziba.